E bwana, mambo vipi? Kutokea maeneo ya KMC, dakika 90 zimetamatika na Dar es Salaam Africans ameibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya JKT Tanzania, uwanja wa nyumbani. Aliyekuwa anaimbwa sana hafungi, alikuwa anafananishwa na Dumbia, hatimaye na leo ameweka kambani. Tuanzie hapa, umeionaje kwanza timu yako kwa kiwango walichoonyesha siku ya leo?
Kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ambao umeanza salama, umeisha salama, wachezaji wetu wametoka bila kupata majeraha. Mwisho wa siku timu kubwa imefanya kile ambacho wanachokipenda. Umeona? Kuzungumzia Peter Shalulile, mchezaji ambaye ukimwona mtu anamjaji Peter Shalulile basi ana mapungufu yake. Na ilazimishi kwa sababu Shalulile katoka Mamelodi Sundowns kaja Yanga Afrika, eti kwamba kila siku afunge. Ni kitu ambacho sio cha lazima sana. Mwisho wa siku atakiwa Yanga ipate matokeo. Mimi nina imani hawa waliomfanisha Shalulile na Dumbia, ipo sio unajua kusema ligi dhaifu, kwa sababu ni mchezaji ambaye unaona anakupa kila kitu, anakupa mikimbio mizuri, ana touch nzuri. Mwisho wa siku magoli yanakuja, tumeona amejiposition vizuri. Albert Kwanganda katia kwenye maeneo ka press goli safi kabisa. Mimi imani yangu na mchezaji ambaye ana quality kubwa kwenye ligi ya Tanzania katika mazingira ya forward ambayo tuliokuwa nao. Waache washindanishe, lakini majibu kwenye mioyo wanayo wenyewe.
Wameanza kupiga chafya kwa mwenendo huu wa Yanga, kuna siku wanaamini kabisa ni kuna mtu atakula nyingi.
Imani ndio iko hivyo. Kama mtu dakika 5 anachukua goli tatu, na maana kipindi cha pili tukiongeza juhudi, kuna siku ndio atafungwa saba. Unajua nikwambie, huo ndio ukweli. Timu ya Yanga Afrika sasa hivi kwa ligi ya Tanzania sio level yetu, ni level ambayo tushavuka. Ndio unakuta hata watani wanajua kabisa kwamba hii Yanga Afrika kwa msimu unaokuja anachukua ubingwa tena. Unajua kilichokuwepo sasa hivi ni kuongea tu, ni ushabiki. Lakini ukiangalia Yanga inavyocheza, ukiangalia Yanga jinsi uongozi ulivyotulia, ni timu ambayo inakupa kila kitu. Kwa ligi yetu, aina ya ligi yetu ilivyo, timu za kati kila siku zitafungwa tu. Tunasubiri hao wanaojiona kwamba wana timu nzuri ili tuje kuwaonyesha kwamba sisi tuna timu bora kuliko wao.
Msimu huu ni wazi na kwa mwenendo huu ambao JKT Tanzania amekutana nao na kuna mwingine anaenda kukutana nao kama huu.
Unajua tunaonyesha na Pamba. Hizi timu ya saizi ya kati kwa huu wakati uliokuwa nao na Yanga Afrika ilivyo, kila timu itafungwa tu. Yaani itafungwa tu. Magoli yatazidiana. Tumeanza na tatu, tukaja na nne, tumekuja na nne. Bado kuna atafuta kwenye mfumo atakuja kuchukua mtu goli saba. Mimi nakwambia, sichukua maneno yangu. Kuna siku mtu atakuja kuchukua goli saba. Kwa sababu kila siku timu inazidi kuongezeka kitu, inazidi kuongezeka kitu. Imani yangu kwamba ni msimu ambao sisi mwaka huu hatutakuwa na pressure yoyote, kwa sababu inatuonyesha kwamba timu ambazo zilikuwepo ni za kawaida mno. Kweli mchezo wa mpira unadunda, lakini sio kwenye maji. Unaona moja kwa moja timu ambazo zinakuja, unaona kabisa hii timu inafungwa, haina kikosi. Hata Yanga ukiona wanafanya warm up, unaona kabisa Yanga ni timu kubwa kuliko timu ambayo anacheza nayo. Kwa hiyo tukubali tu kwamba hii mwakani tena ambayo bosi wetu ameleta alimaanisha, sababu haina kikosi ambacho alichokiandaa. Unaona moja kwa moja ameandaa kikosi kweli cha kuchukua ubingwa wa Tanzania na kwenda kufanya vizuri mashindano ya kimataifa kila ubingwa barani Afrika.
Kocha ameonekana kabisa akichukizwa na mipira ya kurudisha nyuma, ameonekana hafurahishwi nayo kabisa.
Ndio maana nakwambia kuna siku mtu atafungwa saba, kwa sababu mwalimu yeye anaonyesha kwamba yeye hataki kuridhika na kitu ambacho kipo mbele yake. Akimwona mchezaji anamcheza kurudisha pasi nyuma, yeye mwenyewe apendezewi, anapenda timu direct moja kwa moja iende mbele. Na mbele ndio kwenye magoli. Huwezi kucheza nyuma ukapata magoli. Twende mbele ukatafute magoli. Na maana mwalimu naye pia hapendi magoli machache, anataka magoli mengi. Yaani akiwa kwenye benchi la ufundi anafurahia magoli. Timu bora ambayo inafunga magoli, sio inacheza bila kuwa na faida. Mipira ya nyuma nyingi inakuwa inachezwa bila kuwa na faida yote. Mwisho wa siku mnafanya makosa kama lile kosa ambalo tulifanya lile Biala mkuja kusevu. Mwisho wa siku kwa tunafungwa tunapoteza clean sheet ya kwanza. Kwa hiyo maana yangu wachezaji kila siku watakuwa wanamuendelea mwalimu kwamba mwalimu hahitaji mipira ya kulisholisha nyuma, ataka mipira yote ya Yanga iende mbele. Mbele ndio kuna kupatikana mazao.
Shashaman ameonekana kufunga goli lakini amekuja akakosa goli la wazi kabisa.
Lile hajakosa. Kwa mujibu wa Fuad amepiga on target, kipa kacheza ya pili na amepress imeenda mpira nje. Na maana bila kuwa na kipa goli si goli, si ndio target ile. Kwa hiyo tumesema sasa amekosa. Msifie kipa ambaye yupo golini, alikwenda na wakati na ule mpira akaenda kuuokoa. Mimi imani yangu nchi hii forward bora ni Peter Shalulile, alafu wengine wanakuja kufuatia. Kama utaki utakuja, yaani uwezo ukakaa wewe shabiki wa mpira eti ukasema Dumbia umfanisha na Shalulile. Shalulile ni mchezaji mkubwa ambaye South Africa amechukua vikombe vyote. Ni mchezaji ambaye amefunga ligi ile muda wote. Huwezi kumfananisha Dumbia na Shalulile. Yaani kitu moja ambacho ni cha ovyo, ni cha ovyo, cha ovyo. Lakini kwa sababu ya shabiki huwezi kumsifia mchezaji wa Yanga, waache waponde, lakini mwisho wa siku majibu yatakuja kuonekana katika michezo ambayo kila siku inavyoendelea kucheza.
Sheikh Toure ameonekana kuwa kama kuna nafasi kwake yeye imekuwa ngumu ya kulifumania goli kuanza kusafisha nyota yake na yeye Sheikh Toure.
Kwa sababu ukimzungumzia Sheikh Toure ni mtu ambaye kwamba amekuja na forward ambaye moja kwa moja mwalimu ni chaguo lake la kwanza.
Yaani Peter Shalulile Manqoba Ngisi ni mtu ambaye ameshakuwa ni chaguo lake la kwanza.
Manqoba?
Manqoba Ngiti, sawa, ni chaguo lake la kwanza. Kama chaguo lake la kwanza, ina maana Sheituli atakiwa mwisho wa siku, ipo siku atakuja kupewa dakika 45 za kwanza na akacheza mpaka dakika 70 mpaka 60 na atakuja kutuonyesha. Kwa sababu michezo bado iko mingi sana. Mimi imani yangu na forward ambao wawili wanatuonyesha. Bado Selemani Mwalimu hajaingia, Aziz Ki hajaingia, Dickson Job yuko benchi, Clement Mzize yuko benchi. Yaani timu ambayo unaiona ni timu ambayo imekamilika kila idara. Mimi imani yangu mwaka kama alivyosema rais wa klabu, hatakuwa na pressure katika mchezo ambayo tunakwenda kuiendea ligi yetu. Ninachokwambia,
Kocha ameonekana akiwapa nafasi, akiendelea kuwapa nafasi na kuwaamini vijana. Leo tumemshuhudia Chuga Boy akiwa uwanjani na Edmund John wakiingia uwanjani.
Sugar Boy ni igizo la Kitanzania. Unajua hapa tukubali sisi mashabiki kwamba huwezi kumfananisha Sugar Boy ukamlisha na Robert Kangwanda au Hussein Zokwani, vitu hivi tofauti. Kwa hiyo takiwa wachezaji wale wakiingia tuwape support, tuonyeshe kwamba tunawaunga mkono, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania inahitaji wachezaji 12 wa kigeni. Wachezaji 12 wa kigeni lazima uangalie katika timu zetu za wazao wachezaji gani ambaye ana kitu, ndio kama vile akina Sugar Boy, na sio wachezaji ambao tutawapa majukumu makubwa, wachezaji ambao wataingia mdogo mdogo huku umri wao ukizidi kuongezeka. Na maana mwalimu anawapa nafasi, ni kitu cha kushukuru kwa sababu anawapa nafasi za kucheza ili watuonyeshe mashabiki kwamba wana kitu. Sio kwamba wachezaji ambao watakuwa kwenye benchi muda wote, wacha wapewe nafasi, na sisi mashabiki wa Yanga Afrika wakiwa na pesa wanapewa nafasi, tuwaunge mkono kwa niaba ya timu na kwa niaba ya wachezaji wetu wa kizawa. Pale wanapo perform vizuri, taifa letu linapata wachezaji ambao wanakwenda kuisaidia nchi yetu.
Neno la kumalizia, tumemwona mkongwe Salum Abubakar Sure Boy akiingia dakika zake na yeye akiwa beba vijana wake.
Yule kuna timu anacheza dakika 90 ila Yanga imejaa tu. Lakini Sure Boy kuna timu ambayo anacheza dakika 90. Sasa kama Chama anacheza dakika 90, kwa nini Sure Boy asicheze dakika 90? Wachezaji ambao wamecheza katika karia hiyo moja, uwezo ambao unafanana, lakini kwa sababu Yanga imesheheni wachezaji wenye quality kubwa, Sure Boy nao umri kidogo umemwacha, lakini Neymar angalikuwa timu ile kila siku angalikuwa anaanza. Huo ndio ukweli. Lakini ipo timu ambayo imejaa wachezaji na yeye yupo kama mkubwa, anapewa nafasi kuwachangamsha vijana, tukiwa tunatafuta alama tatu.
Goli 11 sasa na wapo ya, goli 11 na Yanga ipo juu kileleni.
Hiyo ndo ukiona mtu yupo kileleni juu Yanga haijacheza. Na ipo siku kwamba Yanga tutatangulia kucheza, hii Simba tutaiacha moja kwa moja, haitokaa kileleni. Na wape tu nafasi hiyo watuambie mapema. Maana mwaka jana walikuwa wanalalamikia ratiba. Wanatangulizwa kucheza, alafu Yanga inafuata inakwenda kukaa kileleni. Je, huu msimu wako tayari? Twende na ratiba hivi vinavyosema, wao wanacheza, sisi tunakuja kucheza tunatoa kileleni. Kama hawataki waseme mapema. Sio mwisho wa ligi waje kulalamika. Wakati sasa hivi hawalalamiki. Mwisho wa ligi watakuja kuambia, oh, TFF yatupangia sisi mechi kabla ya Yanga, watupangia matokeo. Huu ndio wakati wa kuja mbele kuja kuzungumza ule nini wanachokihitaji. Kwa sababu toka ligi imeanza, wanaanza wao tunacheza sisi, wanaanza wao tunacheza sisi. Sasa waseme mapema, je, wanaridhika na huu mwenendo? Kama waliziki nao huu mwenendo, basi watuambie. Itakuja baadaye ligi ishakengeuka, wanakuja kulalamika. Sisi hatuhitaji, wazungumze mapema ili tuone uwezo wao. Je, wanataka tushindane au wataenda kwenye lawama lawama kila msimu? Yeah.
Lakini umekiona kikosi chako, una neno la kuongezea zaidi?
Kikosi cha Yanga hakihitaji mazungumzo mengi kwa ligi yetu tuliokuwa nayo. Unajua issue hapa kuna ligi ya Tanzania na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi nadhani maswali haya magumu uje kuja kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ni timu ambazo zinajua kushindana muda wote. Lakini kwa timu zinafanya katika mchezo mmoja anafanya makosa mpaka 5 mpaka 6. Yaani ni timu ambayo kwa sisi timu yetu ilipofikia. Sisi hatu tuko kama Bayern Munich tu Ujerumani. Kila msimu Yanga bingwa, kila msimu Yanga bingwa, au wengine tunafuatia kwa sababu watengeze kikosi ambacho cha kuja kuichallenge Yanga. Yanga ina ubora mkubwa sana ukija kuiangalia kila eneo. Yaani ukiangalia kila eneo, ukiangalia muda Yanga inakuja kufanya warm up, ukiangalia Yanga bado inaingia uwanjani, ukiangalia Yanga kwenye benchi la ufundi. Yaani ni timu ambayo kwa ligi yetu Tanzania ina quality kubwa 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 kubwa. Kwa hiyo timu zingine zote ziko nyuma yetu. Na ili Yanga isiwe bingwa, lazima utengeze kikosi cha kuifanya Yanga Afrika iwe timu namba 2. Hizi timu nyingine sijaziona za kuifanya Yanga namba 2. Au wewe mwandishi Yanga umeona kuna timu ambayo inakuja kuichallenge kwenye msimu?
Kwa upande wangu sijaona, labda Simba, lakini hapo hapo wamehama uwanja wa Uhuru baada ya nyinyi kuhamia uwanja wa KMC na wao wamerudi kule kule Meja Isamuhyo.
Sijajua kwa nini wamekwenda Meja Isamuhyo, kwa sababu nakumbuka mwaka jana michezo yao ya mwisho walihama Isamuhyo wakatufanya sisi KMC. Sasa sijui washaona kwamba KMC kwao sio pazuri, hilo jukumu lao. Mwisho wa siku tucheze mpira, kila mmoja ashinde mechi zake, mwisho wa msimu utakuja kujua bingwa wa Tanzania ni nani. Hiyo ndio ninachokiona mimi bora. Wao waache wacheze, washinde mechi zao na sisi wacheze mechi zetu.
Twende mwisho wa msimu tuje kuangalia nani ananyanyua kwapa zake.
Labda lile jumba la dhahabu, lile jumba la maajabu wameshalichukua wao kule Meja Isamuhyo.
Lile jumba mwaka ugumu, lile jumba ukenda kwenye ile nyumba mwaka unachukuliwa alama 5. Yaani hata kama utakwenda pale, sasa twende tena lile jumba. Lile jumba aliendeke tena mwaka alama 5 si mchezo. Kwa tutapambana hapo hapo. Kama watafanya madudu yao, tutawaita viongozi wa shirikisho la mpira bana, hiki chumba kina madudu, lakini kwenda tena nyumba nyeupe, uongo. Kwa jinsi kanuni ilivyowekwa, uongo, huwezi kwenda nyumba nyeupe tena. Sababu kuna siku utakuja umeshinda mechi zako zote, au mechi za mwisho unanyang'anywa alama 5. Sasa alama 5 zishafungwa mechi mbili hizo, kitu ambacho hatuwezi kukifanya katika msimu huu.
Shukrani sana.
Asante sana.